No, tomorrow inshallah. Mama Nisa, unawaambia nini wananchi kuelekea mechi ya kesho?
Asubiri tu kazi shafikana,
Waombe Mungu.
waombe Mungu, sisi tuombe Mungu, baba aombe Mungu, yote itapatikana mzuri. Ni kazi hii, ni kazi yetu hii, hakuna kazi ingine. Sisi tupo, waombe tu Mungu ipite mzuri.
Tutashinda inshallah.
Ya, inshallah mwananchi, inshallah.
Inshallah. Meneja Walter Harrison,
Yule. Oi oi.
una kumbukumbu gani na hapa?
Kumbukumbu ya fainali ya Confederation ilikuwa moja ya mechi nzuri, fainali bora za msimu uliopita kwenye michuano ya Afrika, ushindi wa 1-0 dhidi ya Usma. Natumaini kile ambacho tulikifanya msimu uliopita kwenye uwanja huu tutaenda kukirudia na kuweza kuwapa furaha wananchi.
Waandishi wa huku wanamjua vizuri Gamondi, amewahi kufanya makubwa, wakimuona wanamzungumzia kweli kweli. Yeye Gamondi ukizungumza naye anazungumza nini kuhusu watu wa huku?
Amepokelewa vizuri sana kutokana na jinsi ambavyo ameishi na Algeria, especially CR Belouizdad ambao tunacheza nao, so wanamjua na yeye anawafahamu kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo nadhani hiyo ni moja ya advantage ambayo tuko nayo katika build up ya kuelekea kwenye mchezo wetu.
Kila laheri.
Inshallah.
Ustukani. Hapa ni Algiers, Algeria, sehemu ambapo Young Africans inakwenda kutupa karata yake ya kwanza ya hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Ni hapa hapa dhidi ya CR Belouizdad. Wachezaji wetu wanaendeleaje kiafya, akili wanakuwa vipi ambapo wanaelekea kwenye mchezo wa kesho? Nipo na Daktari Moses Etutu ambaye anazungumza naye na atatujuza hapa Mambo mengi kuelekea mchezo wa kesho na kuhusu wachezaji. Habari?
Salama.
Uko vizuri?
Salama kabisa.
Unaendeleaje wewe kwanza?
Baridi tu kali. Lakini Mungu anasaidia, mambo yanaenda vizuri.
Nieleze hali ya timu, hali ya wachezaji ambao wametoka national team na hawa ambao wapo hivi sasa wana hali gani kiafya?
Kwa ujumla afya za wachezaji zote ni salama, wako salama kabisa. Ni tulipata tu shida kidogo wakati tunafika ya mafua na homa za hapa na hapa kwa sababu ya baridi na hali ya hewa ya huku, lakini kwa sasa kila mchezaji yuko salama na wako very positive kwa ajili ya mechi yao ya kesho.
Tumezungumza hapa, hali ya hewa ya hapa ni baridi. Kama baridi lina athari gani kwa wachezaji wetu kuelekea mchezo wa kesho, na mmefanya nini madaktari kuhakikisha wanayavaa haya mazingira na kuwa nayo?
Lakini tunajitahidi, tumekuwa na recovery session nzuri na kwa wachezaji ambao walitoka timu ya taifa tumefanya nao recovery session leo asubuhi na imeenda vizuri, gym pamoja na other recovery sessions. Tumekuwa pia na recovery session kwa wachezaji wengine ambao walikuwa kwenye national team, Aucho na wenzao Diarra na Aziz, na wachezaji wote ambao tulisafiri pia kuja hapa pamoja pia wamefanya recovery session walipofika na tunaendelea vizuri kwa kweli. Hali ya hewa hii kidogo inaweza ikawa na hiyo effect ya kupata baridi kwa sababu mwili inakuwa imesinyaa, wana mafua na homa za hapa na pale kwa sababu ya hali ya hewa na change ya mazingira, uchovu, lakini tuna vitu ambavyo tunavifanya kuwasaidia kuhakikisha wanapata usingizi wa kutosha, hizi baadhi ya supplement kwa ajili ya kuwasaidia kupata recovery na kusaidia miili yao kuwa imara, kujengeka na kuwa na utayari kwa ajili ya kazi kubwa watakaoifanya. Na Mungu anasaidia, tunaona timu inaenda vizuri, na kama unaona sasa hivi wanafanya session, wachezaji wote wako salama na wako na morali, na inshallah kesho tutaweza kufanya vizuri zaidi.
Dokta, unapozungumza hapa ni masaa machache na maana amebaki kuelekea mchezo wa kesho. Finally, una finalize vipi hali ya afya ya wachezaji ikoje kuelekea mchezo wa kesho?
Kwa sasa kila mchezaji yuko fit.
Yuko fit.
Yuko fit 100% na tunafikiri hali itaendelea kuwa hivi mpaka kufikia kesho, na Mungu akisaidia tutakuwa hivi mpaka kesho. Hali kwa wachezaji kwa kweli ni nzuri na kiafya wako salama kabisa na wako vizuri, unless kitu fulani kitokee tofauti na hicho ambacho hatutegemei, lakini kwa sasa afya zao ni njema kabisa.
Nieleze pia kuhusu session ambazo umefanya za mazoezi, recovery na vitu kama hivyo kuhakikisha wana cope kidogo hapa.
Yes, tumekuwa na recovery sessions za gym kwa group tofauti tofauti kulingana na wachezaji walivyofika. Group ya kwanza wachezaji ambao tulisafiri nao, tumekuwa na gym session, tumeweza kufanya ice, tumeweza kufanya compression, hot and cold therapy, massage wamefanyiwa na other recovery supplement mbalimbali kwa ajili ya kusaidia recovery. Na kwa sasa wachezaji kwa kweli tumejitahidi ku make sure wanakuwa na utayari wa miili kwa ajili ya kazi kubwa watakayoifanya kesho.
Kila la heri dokta.
Asante sana, nashukuru.
Shukrani sana. No, tomorrow inshallah. Mama Nisa, waambia nini wananchi kuelekea mechi ya kesho?
Asubiri tu kazi napikana,
Waombe Mungu.
Waombe Mungu. Sisi tuombe Mungu, baba aombe Mungu.
Yote itapatikana mzuri. Ni kazi. Hii ni kazi yetu hii. Hakuna kazi ingine, sisi tupo. Waombe tu Mungu ipite mzuri.
Tutashinda inshallah.
Ya, inshallah. Mwananchi. Inshallah.
Inshallah. Meneja Walter Harrison,
Yule. Oi oi.
una kumbukumbu gani na hapa?
Kumbukumbu ya fainali ya Confederation ilikuwa moja ya mechi nzuri, fainali bora za msimu uliopita kwenye michuano ya Afrika, ushindi wa 1-0 dhidi ya Usma. Natumaini kile ambacho tulikifanya msimu uliopita kwenye uwanja huu tutaenda kukirudia na kuweza kuwapa furaha wananchi.
Waandishi wa huku wanamjua vizuri Gamondi, amewahi kufanya makubwa, wakimuona wanamzungumzia kweli kweli. Yeye Gamondi ukizungumza naye anazungumza nini kuhusu watu wa huku?
Amepokelewa vizuri sana kutokana na jinsi ambavyo ameishi na Algeria, especially CR Belouizdad ambao tunacheza nao, so wanamjua na yeye anawafahamu kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo nadhani hiyo ni moja ya advantage ambayo tuko nayo katika build up ya kuelekea kwenye mchezo wetu.
Kila laheri.
Inshallah.
Ustukani.